المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kupewa nafasi kama hii kuzungumza mbele ya walimu zetu, mashehe zetu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, Mwenyezi Mungu awape siha na afya, wazidi kutuongoza, wazidi kutulekeza, wazidi kutufundisha. Kadhalika natoa shukurani kwa waliosimamia shughuli kama hii. Mwenyezi Mungu atawasimamia mambo yao, ndugu yetu Rashid na wenzake, maana ni rahisi kulisimamia jambo kama hili. In tasduqillaha yasduquka Allah. Hakuna kazi ya jambo la Mungu lina uzito, nataka ikhlasi tu basi. Wewe fikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka kama tulivyomsikia shekhe letu Shekhe Isa, naambiwa hapa namna gani alikuwa ametahammal masulia. Ragha ghanama wa qada al-umam, alianza kuchunga mbuzi, mwisho akafikia ongoza umma mzima. Bal Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyotueleza mwenyewe katika Hilful Fudhuli, ana miaka 25. Hilful Fudhuli imefanyika miaka 25. Wama adraka ma Hilful Fudhuli? Hilful Fudhuli nini? Hilful Fudhuli, Maka kulikuwa wana baadhi ya watu, akija jamaa kufanya umra au kufanya ibada yote, akiwa na senti utaingia wewe, ukitoka utatoka wewe, utaingia na senti, ukitoka utatoka wewe. Siko mitaa kama hiyo? Iko kuna mitaa wewe ukiingia, ukitoka na suruali shukuru, ukitoka na chupi shukuru. Maka ilifika kipindi namna hiyo, baadhi yao wakaona aibu hili, watu wamekuwa wanazungumza Maka, wamekuwa mtu anaogopa kwenda Maka. Wakakusanyana wale masanadidi Quraish, na Mtume na miaka 25 akaitwa, akasema tamannaitu an akuna hunaka haithu kana hilfu lfudhuli, nimetamani na mimi ningekuweko nikaitwa tena huko kwenye hilfu lfudhuli, ilikuwa mambo mazuri. Yani walikubaliana wale kwamba sasa hakuna tena masala kama haya, tupambane nao wale wajinga majangili wale ambao kwamba watakutuharibia jina la mji. Tahammul almasulia. Kwa nini iwe kuna umuhimu wa tahammul almasulia? Kwa sababu thumma latusaluna yawma idhin anin na'im wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ameiteremsha hii aya kwa watu walikilala kwenye jamvi. Thumma latusaluna yawma idhin anin na'im, watu walikilala kwenye jamvi. Watu walikuwa hawana chakula zaidi ya mkate wa mtama basi, hawajui pizza, hawajui sekela, hawajui sekera, hawajui skrimu, hawajui keki, hawajui. Na Mungu akawateremshia aya, thumma latusaluna yawma idhin anin na'im. La ilaha illallah. Leo tuna maisi, leo tuna masofa, leo tuna utaulizwa vipi sisi? Nimalizie. Mfalme siku moja, nilikuwa nimezungumza mingi, lakini kaukabu nilionao hapa, mashallah, tutapata faida zaidi. Mfalme siku moja aliandika wasia, wasia wenyewe kwa mwenye kushangaza, asema mimi siku nitakayokufa mfukue kaburi, lakini kabla ya kunizika mimi mutafute mtu akalale kwenye ile kaburi usiku mzima, ile kaburi langu alale usiku mzima, mpeni malipo atakayo, akalale ndani ya kaburi, mumlipe, kisha siku ya pili ndo munizike mimi. Kweli siku alipokufa watoto wakakaa, sema baba yetu alihusia, lazima tufuate wasia.
Wakatafuta sasa, kila mtu ambiwa kulala kaburini. Je, ikiwa mimi nipeleka mimi mwenyewe? Kuna watu wanakucha kwenda kuzika wasije wakafa huko. Sema ule ndio ofisi kubwa Israeli. Israeli ashafanya kazi mjini kule, umepegwa Israeli hataji kamwe kule. Israeli tufuata ofisi kubwa Israeli kwa hospitali, kama waogopa usende hospitali, ndio kuna maofisi makubwa Israeli. Watu kutoka nyumbani kwenda hospitali wawe hai, hurudi nyumbani amekufa. La haula wala quwwata illa billah. Tena subhanallah, utampeleka hospitali mzima, utamchukua maiti na wewe upeleke senti, yaani ukamnunue sasa maiti. La ilaha illallah. Senti ni pesa, yaani wewe peleka pesa upewe maiti. Ilikuwa angalau akusamehe kwambia kwa vile wewe ulituletea mzima, sisi tunakupa ashakufa, chukua bure. Subhanallah. Kila anayeambiwa njoo lale kwenye kaburi anaogopa, na nitalala kwenye kaburi, akhi watu wataniona. Kule kwetu siku moja ilitokea teja alikuwa atafuta sehemu ya kuvuta bangi. Unajua kule kwetu kuna makaburi standby. Anatafuta kila endapo hapati nafasi, akaona kaburi ile akaingia ndani akaiwasha, akawa anavuta. Sasa askari walipopita wakasikia harufu ya bangi, wakafuata mpaka akifika kaburini, mwana jamaa anavuta, ambia wewe unafanya nini? Salala mpaka akhira mwatufuata. Naona ile jifiche zangu kwa walidi nimekopesha hiyo. Tumswalie Mtume. Huyu bwana, watoto walikuwa na hamu ya kutekeleza wasia wa baba. Ndugu zangu, hakuna kitu muhimu kama kumtekelezea wasia babako. Ikiwa ameacha wasia, tekelezeni. Kuna maskini mmoja hamiliki ila shoka na kamba ya kukatia ya kufungia kuni na banda lile analokaa yeye, na ana watoto maskini ile, yani sisi kule kwetu sema walideni mchuzi karwa. Yule bwana akasema, jamaa wakamjia, we bwana, asa huna unachomiliki, utapata pesa nyingi, ni pesa nyingi kulala kwenye kaburi, pesa umeahidiwa na mfalme. Yule bwana akafikiria, watoto mwambia baba nenda. Unajua watoto wajua tena kutapatikana pesa, hata kama baba ndio safari ya kufa huko huko watazipata wao. Baba kuona watoto wamesisitiza na kumuhimiza, ikabidi akubali. Na hapa sasa nisikilizeni kwa makini, hapa ndipo mpaka kome. Yule bwana akaenda akalala. Asubuhi jamaa akatoka, jamaa wakaja kumuita, wakamtoa. Maana makaburi ya zamani kwa marefu, mpaka uletewe ngazi ndo upandishwe utoke. Wakamletea ngazi, alipotoka yule bwana mbio, maskini ameshikwa na wazimu huyu nini, mbio, wakamfuata mbio. Waitwa kupewa pesa zako, asema sitaki. Waitwa sitaki, akachukuliwa kinguvu. Sasa serikali akaletwa mpaka kwa mtoto mkubwa wa mfalme. Kwa nini wewe hutaki pesa zako? Akasema mimi usiku mzima hapa, jamani sikilizeni kwa makini, usiku mzima mimi sikulala, naulizwa lile shoka lako linunua kwa pesa gani? Zilikuwa za halali zile pesa ulinunua shoka? Ulilipata wapi? Alokuuzia wamjua kwamba hakuliiba? Ile kamba uliitoa wapi? Kitu cha tatu alikuwa nacho ni mbuzi mmoja. Sema mbuzi wako anakula nyasi za halali au anakula kwenye mashamba ya watu? Mimi usiku mzima naulizwa vitu vitatu, nyinyi mtaka kuniongezea pesa, nitaweza majukumu haya? Tosha. Haya majibu sijakamilisha kuyajibu. Usiku mzima mimi naulizwa vitu vilivyokuwa na maana, shoka, masala, malaika hawakuniacha, wananiuliza hili, wakiniuliza hili, wananiuliza. Leo mimi na wewe tumiliki vitu vingapi? Leo mimi na wewe tuna vitu vingapi? Leo mimi na wewe tuna akili, tutaulizwa tuliitumia vipi? Mtume swalla sallam anatuambia la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'i, mambo manne umewekea majibu. Wallahi tutaulizwa. Lakini suala, je, tuamini kwamba tutaulizwa? Ikiwa tutaulizwa, kwa nini hatujayapangia majibu? Wallahi tutakuja kuulizwa, na katika vyote tutaulizwa swala moja, ila mali, masala mawili, min aina iktasabta wa fima anfaqta. Mali ulipata wapi?
Pesa ulomtuza mtu ulizitoa? Tutaulizwa, tutaulizwa. Na aliyepewa fima anfaqta, na wewe. Subhanallah. Ndugu zangu vijana, tusibabaishwe na ujana. Tuliambiwa kwamba huyu alotuza ni kijana mwenzenu, ujana huo. Na kikubwa utaulizwa nia yako ya kuja maulidini. Sio na jambo dogo. Anza kwa maulidini, ulikwenda kwa nia gani? Antoka kusoma Qur'ani, ulisoma kwa nia gani? Antoka kutoa mawaidha, ulitoa mawaidha kwa nia gani? Na kinachotupungua sisi wallahi ndugu zangu ni nia. Nia, angalia, hakuna mlango mpanufu katika dini kama mlango wa nia. Na hadithi maarufu innamal a'malu. Jamani, tusije usitosheke kwa umekuja maulidini, lakini hakikisha umekuja kwa nia gani. Ukija kwa nia ya kuwa umekuja kwa mtume, huna haja kuhimizwa, mbona huitikii sallallahu alaihi? Lakini wewe umekuja kwa mtume na anataja mtume na humswalii mtume, lipi lilokuleta? Ajaye kwa mtume akisikia hata makosa makosa linafanana fanana fanana na mtume, lao akazungumza mwenye kigugumizi hapo akasema mswalieni watu Allahumma salli wa sallam, kwa sababu wao wako kwenye mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilipokuwa nia imepungua na unasikia sasa sallu ala nabii, bado nia, na ukiitikia unasema Allahumma salli wa sallam, sio uko wapi wewe? Kwa hiyo tujifundisheni nia. Nia asomao Qur'ani kabla hajasoma nia yake gani? Je, wasoma ili watu waipende Qur'ani au liuqalu anta qari, unaitoa mawaidha? Je, watoa mawaidha ili wakurubishe watu na Mola wao, au waambie wewe hodari kuzungumza? Anasikiliza kila kitu. Jamanini, tujifundishe nia njema. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Said, pesa za Tanzania hizo KENYA hazitumiki.
Sallallahu ala Muhammad.